Jambo hili limetangazwa siku nyingi. Sisi tumeanza kuwasaidia vijana michango ya kwenda Mbeya karibu miezi mitatu minne iliyopita. Tulikuwa tunajua. Na mpaka mwenyekiti wa taifa Chadema akajulikana kwamba ndiye atakayekuwa mgeni kwenye kongamano hili. Sasa ghafla tunaambia kwamba wamezuiwa, lakini tunaambia kwamba kuna intelijensia yao imewaambia kwamba vijana wakikutana Mbeya wanaweza wakaandamana, alafu wakadai, alafu ikawa kama Kenya, vijana wa Kenya walipoandamana JZ. Sasa mimi kichwani pa furaha pale ni kwamba serikali yetu inajua kwamba inawafanyia vijana mambo yasiyo sahihi. Kwa hiyo inajua vijana wanayaelewa kwamba wanafanyia sio sahihi, na inajua kwamba siku yote wanaweza wakaandamana. Kwa hiyo inaishi kwa kujihami wasiandamane. Lakini mimi nataka kuwapa caution au kama kuwahadharisha kwamba moto unaowaka huwezi ukaufunika kwa nyasi kavu alafu karudi nyumbani ukalala usingizi. Ujue kwamba huko utakapochemka tu nyasi zile zitashika moto na moto utawaka. Kwa CCM au serikali yake kama inafikiri kwa kutowatendea haki vijana wa taifa hili, ikatumia polisi kuwakamata na kuwarudisha nyumbani walikotoka, na sikia saizi wapo wanasafishwa chini ya escort ya polisi kuwarudi mikoani kwao. Nataka kusema kwamba jambo hilo sio sahihi. Sasa kama Kagera, Chadema Kagera, tunalaani matumizi ya nguvu na kukiuka mamlaka yanayofanywa na serikali kwa kutumia vyombo vya dola. Jambo la pili, tunataka viongozi waheshimu nadhiri zao. Rais wa Tanzania amesema kwamba ana 4 R's. 4 R's hizo ndio anazozitumia ili tutoke tulipokuwa tumegota. Sasa wakati tukitarajia kwamba tunataka kutumika 4 R's, tunaona kwamba tunarudi kwenye mgoto ule ule, tunakwama tena. Sasa kama wanafikiri kwamba unaweza ukazuia maji ya mafuriko kwa miguu, basi waendelee kuweka miguu wanapoweka. Lakini mimi na imani kwamba siku ya siku, yawezekana muda sio mrefu sana, jambo hili litafika mwisho wake. Vijana wetu hawana ajira, familia zao zina uchumi wa chini sana. Familia zinazokula mlo mmoja zinazo chini ya mstari wa umaskini ni nyingi Tanzania. Ufisadi katika nchi hii uko juu. CAG kila siku anaandika ripoti, anampelekea rais, hatuoni hatua ikichukuliwa. Uvunjifu wa sheria uko juu na kila mmoja ni shahidi. Matumizi mabaya ya madaraka na mamlaka yako juu. Hofu ya vijana kuandamana na yenyewe inaonekana inakuja juu. Sasa baada ya haya yote kutokea, tunaamini kwamba serikali yetu ijue kwamba haina chaguo lolote isipokuwa kutenda haki kwa wananchi wake wote. Itende haki kwa vyama vya siasa kwa sababu viko kwa mujibu wa sheria. Itende haki kwa wananchi wote kwa sababu ni wananchi kwa mujibu wa sheria ya nchi, kwa katiba yetu. Na serikali ifanye kazi ikijua kwamba mamlaka ya serikali yanatoka mikononi mwa wananchi. Hiyo ni ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo nataka niseme maneno haya, lakini niwaambie kwamba tumekuja clarify mambo ya huyu aliyejiita katibu wa mkoa kwamba sio katibu wetu, lakini tumekuja clarify juu ya haya mambo yanayoendelea. Hatujui. Tunaambiwa kwamba wapo wanasindikizwa na magari kurudi mkoani kwao. Hatujui wakirudi mkoani kwao. Lakini tumeambiwa kwamba viongozi wetu wa taifa wamekamatwa na wenyewe. Jana Mnyika pamoja na Lissu walikamatwa Mbeya pale kwa sababu wenyewe walifika jioni, na tunaambiwa kwamba inaonekana kama walipigwa hata kupigwa. Sasa ndio maana nimesema matumizi mabaya ya madaraka na matumizi ya nguvu zilizopindukia. Lissu unampiga kwa sababu gani? Mnyika unampiga kwa sababu gani? Ni muungwana, ni mtu anajulikana. Polisi wanapokamata raia au wanapokamata mhalifu, ana taratibu alizo kwa mujibu wa GPO. Atakiwa amguse begani, amwambie mimi ni afisa wa polisi na kuhitaji twende mahali fulani. Sasa unaanza kupiga, unampiga mtu anakosa gani? Mimi ninavyojua Lissu atembei na silaha, Mnyika atembei na silaha. Sasa unaanza kumpiga, unatumia marungu kwa mtu ambaye hana silaha. Ni vitu ambavyo wanasema matumizi mabaya ya mamlaka na madaraka. Lakini yawezekana ndo walichojipanga kufanya kwamba tukifanya hivi labda watu watakuwa intimidated. Kuna sasa tuna roho nyingine ambazo haziogopi. Nilikuwa naongea na kijana mmoja hapa. Kuna mtu ambaye kwa kuzaliwa yeye sio muoga. Huwezi ukamtisha kwa sauti au ukamtisha kwa sijui kwa vishindo au kwa nini. Serikali ya Tanzania isimame, ijipange kufanya vizuri kama ilivyokuwa imeanza kuonyesha dalili kwamba inataka kufanya vizuri, iendelee kufanya vizuri, ingie kwenye uchaguzi kwa salama, kwa amani. Lakini vinginevyo kama wataendeleza haya mambo walioanza kwa Mbeya, basi yawezekana wakawa wanatayarisha hali ambayo sio ya kawaida.
Na wasije kushangaa kitakachojitokeza. Ni kongamano la kitaifa na ni kwa ajili ya kusherehekea siku ya vijana duniani. Vijana duniani wana changamoto nyingi, sio kwamba ni Tanzania tu, hata Kenya, hata Uganda, hata wapi, hata Nigeria, vijana wana changamoto. Hasa changamoto ya vijana ni ajira. Sisi Tanzania tusipotengeneza ajira, tukawa kama mtu kama mbuni anavyoficha kichwa kwenye mchanga, akificha kichwa na kiwiliwili chote kichwani, anafikiri kwamba watu wanaopita hawamuoni. Au tukawa kama kichaa mmoja, baada ya kupata ukichaa akawa anavua nguo zote, anasimama barabarani, anafunika viganja kwenye uso. Sasa watu wanapopita wanaongea, kwa kuwa yeye hawaoni, anafikiri wenyewe hawamuoni. Sasa ajira huwezi ukaifanyia maigizo. Kama watu hawana ajira, hawana ajira. Wamaliza chuo wanazunguka mitaani hawana ajira. Sasa unajificha, unaficha kichwa kwenye mchanga baada ya kutafuta ajira. Sisi tunatakiwa kutengeneza ajira, tuondokane na tatizo hili, lakini sio kutumia polisi kusuppress watu wasiokuwa na ajira. Sasa ukiwa suppress unafikia ajira ndio inapatikana kwa suppression hii. Ndio kitu tunachosema kwamba hiyo ni approach sio sahihi na inaweza ikaleta madhara makubwa mbele ya safari.
Katibu kwa majina anaitwa Daniel Lwebugisa Damian.
Nzuri.
Daniel Lwebugisa Damian ndiye, na nimechaguliwa mwaka huu mwezi wa 3 kuwa katibu wa Chadema, ambaye huyu mwenzangu aliondoka, hata kama angetamani kugombea, siamini hata kama kura 5 angepata, na ndio maana yeye akaona upepo akakimbia mapema.
Sijambo, sijambo. Njema. Mwanachama. Unasemaje mwanachama? Ngoja kidogo, tunaongea na waandishi wa habari, ngoja nikupigie.
Kwa sasa hivi amebaki tu.
Haya.
Anyway, mtamtumia hivyo wanavyoweza kumtumia, lakini chama kiko imara na kiko salama. Asante. Hivi ni mwezi wa 3. Of course, tangu jana tumearifiwa viongozi wetu wa chama waliowekwa ndani ni Mheshimiwa Makamu wa Chama Taifa Tundu Lissu akiwa pamoja na katibu mkuu wa chama John John Mnyika, lakini pia walikuwa na mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Mheshimiwa Sugu Joseph Mbilinyi, lakini walikuwepo viongozi wa Baraza la Vijana Taifa kwa maana ya BAVICHA, kuwepo Moza Ali na Twaha Mwaipaya, alikuwepo kaimu katibu Kaunya na viongozi wengine wa chama walikuwepo katika ofisi ya kanda ya Nyasa. Lakini pia leo mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na mwenyekiti wa BAVICHA taifa Mheshimiwa John Pambalu, na wenyewe walipotua tu uwanja wa Songwe walikamatwa. Kwa hiyo ni kama viongozi wote wa Chadema taifa wamekamatwa na serikali ya CCM na watu wao kwa sababu tu ya kuzuia hili kongamano la vijana taifa ambao tulikuwa tunafanya mkoani Mbeya. Na tuna kama alivyosema mwenyekiti, na sisi kama Chadema mkoa wa Kagera hatuwezi tukakaa kimya. Wanaweza leo wakawa wamewakamata viongozi wetu wa chama, lakini Chadema ni kubwa sana, ni kubwa sana, na sisi tutapambana nao kwa namna hiyo hiyo waliokuja. Lakini pia tuweke sawa, mimi ndiye katibu wa Chadema mkoa wa Kagera ambaye anatembezwa huko akitambulishwa kwamba ndiye katibu wa Chadema mkoa wa Kagera. Alikwisha jifukuzisha ndani ya chama zamani. Ile juzi alikuwa anakamilisha tu yeye, hata tangu akiwa katibu enzi zile alikwisha onesha dalili za uasi. Kwa hiyo CCM wamevuna bua, wamevua bua wakidhani wamevuna muhindi. Wamempeleka mtu ambaye hakuwa na nafasi yoyote ndani ya Chadema, ni mtu tu tubaki tu na, lakini kwa sababu na wenyewe wanapenda hiyo kwamba waonekana wamefanya kazi mkoa wa Chadema, mkoa wa Kagera, ndio maana wanaweza wakafurahia uongo kwamba mtu asiye na nafasi ndani ya chama anajitambulisha kama katibu na wanapiga makofi. Pengine na shawishika kuamini kwamba viongozi wa CCM mkoa wa Kagera wamemdanganya Makalla na wamemdanganya Nchimbi kwamba wao wanafanya kazi kiasi cha kuondosha vigogo ndani ya Chadema, lakini vigogo ama viongozi wa juu wa chama ndani ya mkoa wa Kagera wapo, tupo, ni sisi. Leo niko hapa mimi na mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Kagera na viongozi wengine ambao wapo ndani ya mkoa wa Kagera. Kwa hiyo hakuna kiongozi wa juu wa mkoa wa Kagera ambaye amehamia CCM. Waliokwenda ni wale wale tu ambao wala hawana nafasi yoyote. Kwa hiyo hilo likae hivyo, na ni washauri CCM wawe wa kweli tu, Kwa kweli wasipende mambo ya uongo uongo. Enzi hizi uzushi, uongo, mambo yasiyo na maana hayana maana, yani hayana nafasi tena. Waamini kwamba Chadema mkoa wa Kagera ni imara, hakuna kigogo yeyote ambaye wamemchukua na itabaki hivyo. Sisi tupo imara na tunaendelea kujipanga kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji na vitongoji mwaka huu, lakini tunajiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na CCM wajipange vizuri tu kuwa chama cha upinzani ndani ya mkoa wa Kagera.
Tangu jana niambiwa kwamba walikamatwa wako Iringa, baadaye wakasema usiku waliwatoa Iringa wakawaleta Dodoma, baadaye Dodoma wakapeleka Singida. Yaani wanawarudi kwa waliwaambia kwamba warudi nyumbani. Sasa wakawa na mashaka wanaweza wasirudi nyumbani, labda nasikia wanawapa na escort ya polisi, magari yao na kusindikizwa na polisi kuwasogeza mkoa wa mbali na Mbeya. Lengo ni kwamba leo kusifanyike kitu Mbeya, kongamano la vijana lisifanyike, na kwa sababu kila watu wao kwenye gari yao wameshaambiwa wasindikizwe, basi nadhani wamejiridhisha kwamba haitafanyika. Lakini kutofanyika Mbeya, nataka kuionya serikali, itafanyika rohoni. Kila mmoja anayo roho. Sasa roho siku zitakapokutana, iwe Mbeya, iwe Kagera, iwe Mwanza, iwe Dar es Salaam, iwe ziwani, iwe baharini, roho zikikutana zitafanya maamuzi. Na siku zikifanya maamuzi yaliyofanywa na roho, sijui yatarudishwaje kivipi.